Yake inaitwa Zero to Hero EP ambayo imefanyiwa uzinduzi weekend hii ambayo ni juzi eh?
Yeah, juzi.
Ni juzi. Ushaelewa eh? Na bana, kwanza mambo vipi Mchina?
Niko poa kaka, niko poa, nashukuru Mungu.
Work ethic yako sio mchezo, yani nidhamu yako ya kazi inakuweka sehemu.
Kwa nini kaka?
Una upambanaji ambao sio kawaida.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Unaachia sana mawe, yani watu wako hawapoi.
Ya, tupo kwa ajili ya kuwapa muziki mzuri, tupo kwa ajili ya kuwaburudisha.
Eh.
Kwa hiyo wanatakiwa waburudike ipasavyo. Na kama last year niliahidi kwa mwaka huu nitawaletea albamu au EP, na kweli Mungu amejalia nimewaletea EP. Kwa mapokezi yake ni mazuri, wamepokea vizuri, na hata uzinduzi wake pia umefanyika kiukubwa sana.
Kweli.
Ya, hata place iliyofanyika uzinduzi wa EP nadhani katika Kisingeli Singeli ushazoea, ukisikia msanii wa Singeli kaandaa event yake, basi itafanyika sehemu zetu zile Uswazi, wapi wapi. Lakini hata uzinduzi wake umefanya kiukubwa sana. Kiukubwa sana, fanyika Sinza pale. Watu walikuwa ni wengi. Nani mgeni rasmi alikuwa naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA. So najaribu kufanya vitu fulani vikubwa ili kuendelea kupa heshima muziki wetu.
Kumleta FA pia pale kwenye tamasha la Singeli ni kwa sababu labda mna ukaribu ama imekuwa vipi, au umeshakuwa mtu huyo mpaka FA anaweza kuja pia katika uzinduzi wa jambo lako?
Ile ni taasisi unajua, na ni mtumishi wa umma ukiondoa vyovyote hivyo. Kwa hiyo mpaka kumapproach akaja kwenye jambo lako si kitoto, hata kama unajuana naye unajua. Kwa hiyo nilimpa mradi wangu, akaupitia, akaangalia, akaona kweli kuna sababu yeye kuwepo.
Alisikiliza kwanza.
Yeye alisikiliza na nini. Ya, kwa sababu mimi kuna vitu ipi ukisikiza yote hapo kuna nyimbo nimemba mpaka na Wamarekani. Watu wamechana humo, proper English language, sio zile za Dole Migozi za mwanangu Kinata. Unajua, kwa hiyo kuna vitu fulani nimefanya vikubwa sana ili kuhakikisha muziki wangu unakuwa na muziki wa Singeli pia. Kwa hiyo nilipompa tu mradi mwenyewe aliupitisha akasema yes.
Amekwambia nini katika ushauri tu wowote, maana huenda alikuwa na lolote la kukwambia?
Niendeleze ubunifu, niendeleze mapambano ya nidhamu, juhudi kama hivyo. Ya, hivyo ndio vitu ambavyo ameniambia, na uthubutu pia, kama kufanya hiyo sehemu niliyofanya mimi ni uthubutu. Ya, kwa sababu kama ninavyokuambia wasanii wa Singeli ukisikia kaandaa kitu chake au event yake yeye kama yeye hawezi kufanya sehemu kama hizo. Tushazoea kuna sehemu zetu. Ya.
Naona kama Singeli ina uwezo wa kufungua njia nyingi sana, ndio kitu ambacho nachokiona. Yaani sio muziki tu ambao unaweza kuganda, ila unaweza ukakupa mianya mingi sana ya kufanya muziki wa Singeli, ndio kitu nachokiona. Kushirikiana na huyu mwamba ilikuwaje?
Ni story ndefu, lakini ni tu about upambanaji. Spirit yangu ya kutaka kufanya vitu vikubwa kila siku katika muziki wangu na career ya muziki wa Singeli kwa ujumla.
Yeye anafanya muziki wa aina gani?
Yeye anafanya muziki wa aina nyingine kabisa huko. Hata huyu mdada Singeli hajawahi kuisikia kabisa, akaisikia.
Huyu dada nini wa kutoka Marekani pia?
Kupitia. Huyo ni Marekani pure kabisa.
Du? Anaitwa nani huyu dada yeye?
Yeye anaitwa Marisa.
Marisa.
Tumemwezesha Kiswahili kidogo. Yeah.
Ujue mimi nilihisi ni kama ni mbongo, ni Mswahili ambaye anaimba kwa English. Kwa jinsi anavyotiririka.
Hapana.
Ah, anavodondoka eh.
Yani kama amekaa.
Hiyo project tumetumia kama miezi 6 hivi kuiandaa. Kwa haikuwa kazi rahisi kabisa. Yeah. Mshikaji ndo Marekani ambaye ana asili ya Tanzania, huyo jamaa. Yeah. Kidogo Kiswahili yeye ndo kinapanda panda nini. Lakini huyo mdada sio Tanzania kabisa yani. Na hapajui kabisa Bongo.
Oh, safi sana.
Safi. Ni kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tumeshaanza kufikiria kuhusiana na kutengeneza pia au huu urafiki utuletee na biashara, kutengeneza njia za kwenda kufanya matamasha Marekani, Ulaya na maeneo mengine ya dunia.
Of course, unajua hatua moja huletaga hatua nyingine siku zote. Yeah, na ili ufike kwenye 10 lazima uanze kwenye moja uende mbili hivyo. Kwa vyote vitakuja inshallah kwa uwezo wa Allah. Tuendelee tu kuomba dua, tuendelee kusapoti, tutafika kote huko nadhani. Kama leo tumeanza kwa njia ya sauti, basi kesho tutafika kwa njia ya Live kabisa hivi tukaimbia Marekani na nchi nyingine.
Tunaondoka naye. We bana, kuna namna nimesikiliza wimbo, nadhani so far hii ndo best yangu.
Hata mimi nilikuwa nataka kusema hilo ni shipa langu hilo. Hilo shipa langu hilo pia. Noma.
Bibi wake bibi wangu.
Una maneno sana kwa kweli mchini. Yaani maneno unayo ya kutosha sana.
Ndio maana ulituambia utatusurprise.
Yeah.
Hii.
Unajua kusema ukweli, kweli reality ambayo ipo kwa sasa hivi, mimi katika Singeli hakuna msanii ambaye ananizidi kwenye uandishi. Unique idea, content, yani unajua yani content za tofauti. Mimi na content za tofauti sana. Ndio maana kwenye EP yangu hapo kila nyimbo ukisikiza ina content yake inajibeba. Hiyo bibi wa kibibi wangu. Kuna goma inaitwa Jimama hapo, sawa natoka na Jimama lakini sio mama yako. Kuna goma inaitwa Watoto 2000 hapo, ndo mali safi nyewe wengine mashangazi. Kwa hiyo ni pia ambayo imeshiba. Kama unapenda majimama utakutana goma lako, kama unapenda watoto 2000 utakuta goma lako. Kama unapenda utumbo utakutana na utumbo. Kwa wale wenzangu na mimi wa kuchepuka kuna hiyo UTI. Ya, na kwa wale wake wenza ndo kuna bibi wake bibi wangu, tunajua zile. Kwa hiyo ni EP fulani imejitosheleza sana.
Na kwa nini mara nyingi sana Mchina huwa wanazungumza pia sometimes kwa niaba ya watoto wa kike? Yaani kama umeona kama bebi wangu, bebi wako, bebi wangu. Yaani hiyo ni kama unakumbuka wazee wa zamani walikuwa wanaimba, unasikia mume wangu kasema, lakini mwanaume.
Makumbele nimevumilia mengi.
Mengi. Sasa,
Ndio.
Mimi bwana, 80% au 70% ya mashabiki wangu ni watoto wa kike.
Ndio.
Mashabiki wangu mimi ni watoto wa kike. Yaani mimi ukinipeleka sehemu za klabu klabu, sijui kwenye show, sijui viwanja ni viwanja, unajua kuna zile show la outdoor na ndani ambazo unajua kabisa watoto wa kike wengi.
Ndio. Ndio.
Hata uwe nani lazima ukae. Kwa sababu mimi nitakuwa siimbi, watakuwa wanaimba wao tu. Kwa mimi hao ndo mashabiki zangu. Lakini pia EP imezingatia vyote. Ndio, yani kuna watoto wa kike, kuna hiyo UTI hilo la watoto wa kiume, yani kila engo nimezingatia, lakini mashabiki zangu wenyewe najua kabisa watoto wa kike ndo mashabiki zangu wengi sana. Hata comment zangu kia mitandao yangu ya kijamii kama TikTok huko, unaweza kukuta comment 100 afu watoto wa kike, au challenge inaweza kuwa challenge labda 10,000 afu zote watoto wa kike yani. Hakuna hata huyu mmoja.
Hamna mwanaume hata mmoja.
Yeah, unaweza kukuta hiyo. Kwa hiyo kuna hiyo watoto 2000 ndo mali safi, nyingine mashangazi ina challenge kama 20,000. Nadhani ile 20,000 pale clip za wanaume kama 200 au 100. Wengi na watoto wa kike wote. Kwa mimi ndo mashabiki zangu, na mtaji wao watu.
Na unahisi kwa nini sasa wanakupenda kiasi hicho?
Nina maneno fulani ya shombo, nina maneno fulani ya shombo.
Silaha yao yani.
Yani nachamba mpaka muda mwingine ananiambia, hiyo ni wewe au max zako inakuwaje hapo? Unajua? Yani mimi huwaga nachamba yani. Nyimbo zangu zote lazima kuna unasikia hiyo, baby wake baby wangu sikatai umenizidi, ila siwezi kukuacha peke yako na faidi. Kama utafunga mkanda mimi nitafunga mkwiji. Siku hizi bwanake amba ndo huyo bwana wa gigi. Sasa kwa nini wasipende?
Alafu unajua yani dalili hiyo ni nzuri sana. Ukiona umeenda kwa asilimia kubwa sana kwa watoto wa kike, ina maana mchezo umeshauwezea.
Yeah. Umeisha kabisa maisha.
Sasa kuna maoni mengineyo tena hapa. H Baba naye alikuja na lake akasema kwamba anaona kwamba muziki wa sio muziki wa Tanzania. Sijui kama uliweza kuona clip ya H Baba. Uliona?
Mziki wa Singeli sio mziki wa Tanzania.
Anasema muziki wa Singeli sio muziki wa Tanzania. Uliona clip ya H Baba?
Akasema ni wa wapi?
Sasa tunaweza tukamsikiliza pia au?
Sio mbaya. Muda tuna kama dakika 2 ngapi?
Sawa. Haya.
Si sio ndefu.
Ehe.
Singeli ndo mziki wa Tanzania.
Ndio, ndo mziki.
Tusikilize.
Sasa of course nikutana na wewe, nataka uniambie binafsi mtazamo wako ni upi?
Hakuna mziki wa singeli ndo mziki wa Tanzania. Yeah. Mziki wa Tanzania ni mnanda, sio singeli. Singeli sio mziki wa Tanzania, sababu singeli ni mziki ambao biti ambayo imechanganyika kutoka kwa wasanii mbalimbali. Yaani mtu anachukua kionjo cha Usher Raymond, Busta Rhymes, H Baba, Awilo Longomba, nani anakiweka mle katikati, ngoma ya Diamond Platnumz tu hivyo, anza vipande vipande ndio vinatengeneza singeli. Hasa sangapi tuseme singeli? Mnanda unaojua? Yaani mnanda jirani yake ni mchiriku. Unavikumbuka vitu? Nalia lia mama mama uko
Nadhani tuishie hapo.
Tuishie hapo, natosha, natosha.
Tuishie tu hapo, ehe. Kwa maoni kama haya H Baba, wewe kama mwanamuziki wa Singeli.
Unajua napata ukakasi sana nianze kumzungumzia Chawa. Yaani mzungumzie Chawa ambaye yeye mwenyewe kashindwa kuzungumzia maisha yake, anasema maisha ya watu. Nianze ngoja nijibu hoja. Yaani haina ukweli kwa sababu Singeli Imetokea kwenye vigodoro, imetokea kwenye taarab. Sijui unanielewa? Yaani taarabu zile biti za taarabu ni vigodoro. Kwa kuna sehemu taarabu unaweza kukuta sehemu kama unajua taarabu kuna dakika 10, 15, unajua eh?
Mhm.
Kwa kuna sio kama muda wote wanaimba, muda wote huko hawaimbi.
Mm.
Kuna sehemu zile taarabu inapiga tu. Kwa hiyo ikipiga ndio mtu anakaa, nilitaka nisiseme, jamani leo nasema, au kina Msaga Sumu mafaza hao wameanza huko.
Mm. Ndio.
Ikaenda ikaenda, watu wakachukua wakaanza kwenye taarabu zile wanachukua sasa, kuna vitu wanakuwa wanaviingizia, wanatengeneza vigoma vinini vinini, au ni vijana tu hawajaenda shule, hawajasomea muziki, hawajafanya nini, utundu tu kwamba visual DJ, sijui unaelewa? Ndio ikatokea huko mpaka muziki wa Singeli ukafanyaje baadaye. Sasa ukawa umekuwa mtu anaweza, kila mtu anabuni chake, mwingine anaweza akachukua beat labda ya Bolingo, akachukua akaisample akafanya anavyofanya yeye, akachukua, yani unajua zile, mwisho wa siku ukawa kuna sasa mpaka kuna beat zenyewe za Singeli ambazo mtu anatengeneza, achukue kwa taarabu, achukue nini, achukue nini,
Ambazo hizo zina mnanda chini sasa.
umeona?
Hizo chini zinapiga kabisa, unalisikia vanga nini chini kule.
Umeelewa? Mtu anachukua hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaposema ni muziki, ni muziki wa Tanzania, hakuna muziki ambao ushawahi kutokea hivyo. Sijui unanielewa?
Mhm.
Yaani hakuna dunia nzima, hakuna sehemu ambayo walichukua hivyo nini hiyo idea walianzisha ni wapi?
Mm. Mm.
Ni Tanzania.
Tanzania. Mhm.
Sijui umenielewa? Lakini siku zote wanasemaga nabii akubaliki kwao.
Mm.
Yaani nabii hawezi kukubalika kwao hata siku moja. Kwa hiyo hata uwe mzuri kiasi gani, kuna watu utakuwa wanakupinga tu, yaani watu wapo.
Ndio.
Na mtu kama H Baba mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye muziki wake mwenyewe umemshindwa. Anawazungumzia watu kutwa. Sijui unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi hawezi kunipa pressure. Mimi ninachoamini Singeli ni muziki wa Tanzania, na bahati nzuri serikali yenyewe inatambua hiyo.
Mm.
Ya, na sisi tunaendelea kuupush. Ya, maneno ya mtu mmoja hawezi akatuchanganya hata siku moja.
Sana noma mwanangu. Kwa tunapata vipi dude lituondoke? I mean wanaokusikiliza sasa hivi wanaipataje EP?
EP ipo katika digital platform zote, ukiingia YouTube, ukiingia Audiomack na platform nyingine hivyo. Wanasupport muziki mzuri uende kwa sababu nyimbo ni kali sana. Napenda sana mashabiki zangu, napenda Watanzania wote wameendelea kunisupport. Nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa Times FM. Kusema kweli ni kati ya sehemu ambayo mimi inanisupport sana sana sana. Inanisupport sana. Karibia watangazaji wote wamekuwa wakinisupport, ma DJ wote wa Times FM wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha mimi kila siku nakuwa na muziki wa Singeli pia.
Kabla sijasahau, niliona clip ile ya Queen Darleen anachamba kwenye wimbo wako. Au ndo kazi katika zile ambazo tunazo TikTok?
Hiyo inaitwa Jimama.
Jimama.
Hiyo nyimbo inaitwa Jimama ipo hapo.
Oh.
Hiyo ni kati ya hizo kati ya nyimbo ambazo zipo katika hiyo EP. Yeah.
Na ulizungumza naye, mlizungumza nini wakati ulivyoona ile challenge ya
Ama nilimshukuru tu na nini, akaniambia unafanya kazi nzuri sana. Nzuri sana na napenda unachokifanya. Yeah.
Sawa. Basi bana Mchina bana, asante sana kwa time yako.
Asanteni sana.
Watu nadhani link kwenye bio zako zote watapata EP.
Zote, yeah, watapata EP ukiingia Instagram. Hivyo na nyimbo zote zipo katika digital platform zote. Kwa hiyo wakiingia Mchina Mweusi wakiandika Zero to Hero EP wanaipata.